Wakati unajuzwa ya sikushangaze ya Musa, kuna ya Firauni pia huku. Diamond Platnumz amewasurprise mashabiki zake baada ya kuitolea ufafanuzi ile hani ya Zuchu kwenye stage, na yeye ndio kaamua kulivalia jukumu. Unafahamu pia kama kwenye show ya mwisho ambayo imefanywa kipande cha Sumbawanga bana, ambapo Diamond Platnumz pia alifanya poa sana baada ya kuingia kwenye stage kwa staili moja ya hatari sana bana, ile Master Ninja Kwio Kung Fu. Nafikiri ile staili bana ilikuwa inamfaa sana kuingia nayo la Lava Lava. Sema ni kama amekosa tu ubunifu mwanetu, ilikuwa inamfaa ile kwa sababu au kwa maana ya jina lake. Unajua Lava Lava amekuwa akijiita Master Ninja, anajiita Ninja Master Kung Fu. Mwishoni huwa anamalizia na Kwio au vipi bwana? So ilikuwa inamfaa ile kuingia nayo kwenye stage. Though Diamond Platnumz aliitendea unyama, sina maana ya kwamba haikumfaa, lakini kwa maana ya jina la Love Bite Gang na Master Ninja Kwio, basi Kwio ilitakiwa ingie na hiyo Kwio yake kwenye stage. Basi tuyaache hayo bana, ilifana kweli kweli. Bana, watu walienjoy, lakini kubwa zaidi ni Diamond Platnumz pale ambapo amekuwa akizidi kuthibitisha upenzi wake, mapenzi yake, upendo kati yake pamoja na Zuchu, hasa pale anapopanda kwenye stage. Juzi kati hapa wakati Wasafi Festival ipo kipande nafikiri cha Songea kama nitakuwa sikosei, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliperform vizuri sana. Moja kati ya ngoma ambayo wameimba pamoja ni Utasubiri Sana. Bana, unafahamu pia Zuchu huwa na zile mbuno zake ambazo huwa anamletea bebe Diamond Platnumz. Moja kati ya jambo ambalo nimekuja kuligundua kwenye hizi stories za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni namna ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakienda kama utani, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Wakati wewe unaamini hawa jamaa hawana muda mrefu wataachana, ndio kwanza wamekuwa wakinogesha mambo kila siku. Hili nafikiri tangu Bongo Flava ianze huenda likawa tukio la kwanza kubwa kufanywa na msanii mkubwa hapa Bongo. Diamond Platnumz alipanda kwenye stage akiperform nyimbo ya Zuchu inaitwa Hani, na akawa anamuita huyo hani wake. Sasa huu ni ujumbe ambao Zuchu ameusindikiza kwenye hii kazi ambayo ameifanya Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi Zuchu mwenyewe sasa anaelezea namna ambavyo Diamond Platnumz kama bosi wake amekuwa akimfariji kwa namna ambavyo amekuwa akiappreciate kazi na ubunifu wa Zuchu anaofanya kwenye game ya Bongo Flava. Hakuna kitu kizuri bana kama kumfurahisha bosi wako. Sasa anatuchanganya huyo hani bosi, sisi tukae saidi ipi? Zuchu kwenye Instagram account yake ameposti hicho kipande cha hani ya Zuchu ambacho Diamond Platnumz alikuwa akikiperform kwa maana ya kudogesha pia upendo, ambapo hapa mashabiki pia wanasema mnataka Mange amke alikolala. Zuchu anasema my honey singing my honey, you get it? Sijui kama unaelewa. Hapa ameandika Diamond Platnumz, yani hani wake anaimba hani yake, alafu akaandika you get it. Hapo chini ameandika bossy, thank you for believing in me and my crazy ideas. Huu wimbo nilivyoumaliza tu ni wewe ulisema rekebisha hapa na hapa na utoe ngoma kali. Sasa hivi una zaidi ya viewers milioni 11 ndani ya mwezi mmoja, uko namba 3 on trending mpaka sasa. With time mtaelewa tu kuwa mimi sipendi kudharau my creativity, napenda kubadilika, napenda vitu vipya. Keep enjoying honey, I have a war of lot of this, mjiandae kuenjoy. So ana mangoma kama haya mengi ambayo ametuahidi pia ataendelea kuja nayo, kwa maana ya sisi, yani mimi na wewe tuendelee kuya enjoy magoma kama haya. Mahani yanakuja mengi tu, so kama hani likukonga moyo basi amini kwamba hani zinakuja nyingi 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 kweli kweli, na hutoweza kabisa kuzimaliza ewe Mtanzania mwenzangu. Huyu bana Shami anasema this was fun and cute at the same time. Huyu pia anasema Zuu una nini, lakini limradi tu umwamshe Mange usingizini, atoke kitandani, atembee gizani, aanguke kwenye ngazi zake mre. Kisomba yeye anasema da, ametuimbisha hani jamani. Joy anasema ni sawa, sukari unayomrambisha dada ni hatari sana. Bwana Diamond Platnumz anajikuta hajielewi. MSC wewe unasema imba mama, nakumbuka watu wakiusema sana huu wimbo. Haya hapa ni wapi? Milioni 11 in a month, watu wanaoshinda kupeana ushauri na sio wanamuziki.
Tafadhali jifunzeni kunyamaza ama mutoe nyimbo zenu pia tuwachambe wajuaji nyinyi. Princess anasema hani kama hani hana baya, Simba na Masimba Dangote. Pure Natural anasema Zuu una nini lakini okay bana, tumemalizana na wewe na ilikuwa ime sound good sana. Hiyo hapa inaitwa Hani Diamond Platnumz, ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba.
Touch of Star.